Sisi kama Msama Promotions na waandaaji wa tamasha la Pasaka, ambalo tamasha la Pasaka litafanyika tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2023 hapa Dar es Salaam. Tunaleta shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na pia tunamshukuru Mungu kwa kutupa rais huyu Mama Samia Suluhu Hassan. Kusema kweli tumshukuru sana Mungu, tuna rais mzuri, ametupa rais mwenye upendo wa hali ya juu, ametupa rais ambaye ana hofu ya Mungu. Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan ana hofu ya Mungu, anampenda Mungu, anafanya mambo kwa hofu ya Mungu. Ni rais ambaye naweza nikasema ana upendo wa dhati kwa Watanzania. Nimshukuru sana kwa kuwakumbuka wasanii wetu wa Tanzania. Mimi naomba niwashauri wasanii. Wasanii mmepewa mikopo. Mikopo hiyo mmepewa, muifanyie kwa yale yaliyokusudiwa, ili mikopo hiyo iweze kuwanufaisha nyinyi, iwasaidie. Lengo la serikali, lengo la Mama Samia ni kwamba mikopo iwasaidie, iwainue, iwafanye muendeleze mambo yenu, sanaa ikue, mfanye vitu vya msingi, mwache kulalama sasa, mfanye mambo ya msingi, mtunge nyimbo nzuri, mfanye mambo ya maendeleo, tuweze kuona wasanii mnafanya vizuri, sio mnakimbilia kununua magari ya kifahari mkipambana pambana huko, huyu ana gari hili na gari ya, mfanye mambo ya maendeleo. Kwa hiyo mikopo hiyo muitumie vizuri, ili na wengine waweze kupewa hiyo mikopo, kwa sababu hiyo mikopo inazunguka, mkipewa nyinyi mnarudisha na wengine wanapewa. Na pia nimshukuru Mheshimiwa Waziri wa Michezo na Sanaa, Mheshimiwa Mchengerwa. Mimi sina mashaka naye, ni jembe, mchapakazi. Yaani huyu waziri ninachompenda kitu kimoja, popote unamweka yeye anachakalika, anapiga kazi. Kwa hiyo nimshukuru kwa kazi nzuri anayoifanya kwenye sanaa. Mheshimiwa Mchengerwa, na kushukuru, unasimamia vizuri, na najua wewe na katibu wako Dr. Abasi, sina mashaka na nyinyi. Naamini kwamba wasanii kwa kipindi hichi ni kipindi chao cha kutoka, ni kipindi cha kutoka, ni kipindi cha kuhakikisha kwamba wasanii wanakuwa, sanaa yao inakuwa. Nizidi kuwashauri wasanii wasichezee mikopo wanayopewa, wahakikishe mikopo hiyo wanaikusudia kwenye malengo husika ambayo waliokusudiwa kuyafanyia. Pesa hizo zimepewa kwa ajili waweze kufanya mambo ya msingi kwa ajili ya maendeleo yao wao na sanaa kiujumla. Kwa hiyo nishukuru serikali, naipongeza serikali, na pia nawapongeza na Waziri Mchengerwa na Dr. Abbas, na nawaambia wasanii wa pesa hizo wazitumie vizuri ili wengine wanaokuja kuomba na wenyewe waweze kupewa. Na pia nataka niwasisitizie kwamba maandalizi ya tamasha la Pasaka yanaendelea. Tamasha itafanyika hapa hapa Dar es Salaam tarehe 9 mwezi wa 4. Eneo tutakalofanyia tutawataarifu baadaye. Nataka niwaambie maandalizi yanaendelea vizuri sana sana. Tuko kwenye stage nzuri, na kuanzia wiki ijayo tutaanza kutangaza waimbaji mmoja baada ya mwingine watakaoshiriki kwenye tamasha la Pasaka. Sasa tuko kwenye mazungumzo na waimbaji mbalimbali wa mataifa mbalimbali.
Jina langu naitwa Emmanuel Mabisa. Ni mjumbe katika maandalizi makubwa kabisa ya tamasha la Pasaka ambalo linaletwa kwenu na Msama Promotion. Kama ambavyo mkurugenzi ametangulia kusema, maandalizi yako vizuri sana. Tumeshajipanga vizuri. Mpaka sasa hivi tumeshaongea na waimbaji kutoka nchi mbalimbali, Kenya, Rwanda, Uganda, Uingereza, Kongo pamoja na South Africa. Kwa hiyo maandalizi yako vizuri sana, na kwa kumalizia kabisa kwamba kuanzia wiki ijayo mkurugenzi atakuwa ameshamaliza ku confirm na waimbaji wote ambao ataanza kuwataja mmoja baada ya mwingine ili kuhakikisha kwamba tuna tamasha kubwa na la heshima sana ambalo linafanyikaga kila mwaka, ambalo kwa takriban miaka kadhaa halikuweza kufanyika, lakini kwa neema ya Mungu mwaka huu mwezi wa 4 tarehe 9 linaenda kufanyika rasmi kabisa katika viwanja ambavyo vitatangazwa soon. Kwa hiyo muwe tayari, mwambie jirani yako, mwambie rafiki yako kwamba tamasha la Pasaka limewadia. Karibuni sana.